Ruto hii leo ameandaa mkutano wa muungano wa madaktari KMPDU katika ikulu ya Nairobi katika juhudi za kutafuta suluhu thabiti kwa migomo ya mara kwa mara inayolemaza utendakazi wa sekta ya afya humu nchini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno, ni kuwa swala la madaktari wanagenzi halikujadiliwa kwani bado lipo mahakamani.
Siku ya Jumamosi, wakuu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU wakiongozwa naye Daktari Davji Atellah waliandaa kikao na Rais William Ruto. Ila sasa imebainika kuwa suala la madaktari wanagenzi halikujadiliwa kwani bado mahakama ingali kutoa uamuzi wa kesi hiyo. Madaktari wanagenzi nchini wameibua malalamishi kuwa wanahisi kutelekezwa na muungano wa KMPDU kwani suala lao ambalo ndilo lilikuwa sababu kuu ya madaktari kushiriki mgomo lingali kutatuliwa.
We have been betrayed clearly because if the matter is being addressed in court, many would argue or would ask, why then did we go on strike for 60, 56 days?
Rais Ruto sasa ameweka bayana kuwa madaktari nchini watapokea malimbikizo yao kuanzia mapema mwezi wa Julai kulingana na mfumo wa kurejea kazini uliotiwa sahihi tarehe 8 mwezi wa Mei. Serikali imeahidi kusambaza shilingi bilioni 3.5 ili kulipa malimbikizo ya madaktari hao, ila malipo hayo yatalipwa kwa muda wa miaka 5. Kwa sasa daktari anayepokea mshahara wa juu atapata shilingi milioni 1.4 kila mwezi kutoka shilingi milioni 1.2, huku madaktari walio ngazi ya chini katika hospitali za rufaa wakitarajiwa kupokea mshahara wa shilingi 413,000 ikiwa ongezeko kutoka shilingi 289,000. Rais Ruto ameahidi kuanzisha jopo kazi litakaloangazia masuala ya kazi nguvu au human resource katika sekta ya afya ili kuafikia mpango wa afya bora kwa wote wa UHC. Kwa upande wao, wanachama wa muungano wa KMPDU wamejitolea kusaidia katika utekelezaji wa mpango wa UHC na bima mpya ya afya ya SHIF. Baadhi ya maafisa wakuu serikalini waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na mkuu wa utumishi kwa umma Felix Koskei, waziri wa afya Susan Nakhumicha na katibu wake Mary Muthoni. Mkutano huu wa Ikulu unajiri siku 3 tu baada ya muungano wa KMPDU kusitisha mgomo wao uliomaliza siku 56. Ila sasa swali sugu ni je, hatma ya madaktari wanagenzi wanaosubiri uamuzi wa mahakama ni ipi? Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Asante.